Tayib, kushikamana kuna maana gani? Nini maana ya kushikamana? Atamassuku, ukisikia tamassuku, kushikamana, kuna maana zifuatazo. Maana ya kwanza, atamassuku fi madha ya Sheikh? Atamassuku fi ايش? Fi lfahmi, kushikamana katika ufahamu. Na hii ndio la kwanza kabisa, hili ndio la kwanza, atamassuku fil fahm, kushikamana katika ufahamu. Sasa kushikamana na Qur'ani na Sunna katika ufahamu, njia yake ni ipi? Ni ipi njia ya kushikamana na Qur'ani na Sunna katika ufahamu? Njia yake ni moja, hakuna ya pili. Njia yake ni kuangalia vipi alivyofahamu Mtume mwenyewe na akawafahamisha masahaba zake na walivyofahamu masahaba. Full stop. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Njia ya kushikamana na ufahamu wa hiyo Qur'ani na Sunna ambayo ndio hablullah, njia ni moja tu, ni kujua jinsi gani, ni kuangalia vipi Mtume alivyofahamu na akawafahamisha masahaba wake na jinsi masahaba walivyofahamu. Hivyo walivyofahamu wao tufahamu na hivyo na sisi tufahamu hivyo hivyo. Hiyo ndio atamassuku fil fahm. Wa'tasimu bihablillahi jamia, i'tisam bihablillah ambayo ni Qur'ani na Sunna, namba moja fil fahm. Kwa sababu gani atamassuku fil fahm? Kwa sababu ukikosea katika ufahamu utakosea katika yanayofuata ambayo ni al-i'tiqad wal-amal. Al-i'tiqad wal-qawl wal-amal, utakosea huko. Hoja kwanza alfahamu, na adila ziko nyingi za ufahamu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kushikamana na kitabu na sunna. Kwanza katika jambo la ufahamu amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Hilo ufahamu. Ikiwa wataamini Mayahudi, in amanu, ikiwa wataamini Mayahudi, wayadkhul tayyib, wayadkhul almushrikun wa ghayruhum, munafiqun, nasara wa ghayruhum min alkafara. Fa in amanu, wakiamini, bimithli amantum bihi, kama mlivyoamini nyinyi. Kina nani? Masahaba. Khitabu hapa muwajjah ila sahaba, ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Maelekezo hapa yanaelekezwa kwa mtume na masahaba wake kwamba fa in amanu, ikiwa taamini hawa Mayahudi, Manasara na wengineo, bimithli ma amantum bi, kama mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala hapa anasifu na kutia tiki na kupitisha ufahamu wa masahaba kwamba ni ufahamu sahihi, ameuzaki ufahamu wa masahaba. Sasa ili wewe sasa uende sawa, ushikamane na kitabu na sunna, lazima ushikamane na ufahamu wa masahaba jinsi walivyofahamu kitabu na sunna, la shaka fi dhalik. Wa illa, kinyume chake utafahamu ufahamu wa falsafa, na wote walioenda kinyume, wote waliozusha bid'a leo hii na makundi ya bid'a yaliyozuka kuanzia makhawarij, mashia, masufia, sijui qadiania, sijui jahmia, mu'tazila, ashaira, maturidia na makundi yote ya bid'a na jamaatu munharifa, makundi yaliyopinda, Qaida, Daesh, Boko Haram na wengineo katika makundi yaliyopinda. Sababu kubwa ya kupita kwao ni kuacha ufahamu, kushikamana na kitabu na sunna katika ufahamu. Hapa ndipo walipokosea, hapa walipoacha hapa, wakawa sasa wanaitaka kuifahamu Qur'ani na Sunna kupitia imma falsafa za watu wa falsafa za kina Majahamia na wengineo. Jahmia imezuka kwa sababu ya falsafa, Ashaira, Mu'tazila imezuka kwa sababu ya falsafa, Au wanataka kuifahamu Qur'ani na Sunna kwa muyulu zao, kwa matamanio ya nafsi zao, wakawa wanataka kufuata kila wanachosema wakubwa zao, viongozi wa makundi yao, bila kunakish, bila kujua dalili inasemaje, aya inasemaje, vipi alifahamu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ibn Abbas na wengineo katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib wa hakadha. Wakawa wanazitafsiri aya kwa uoni wao, kwa utashi wao. Na ndio maana leo hii ukifika katika makundi ya kikhawarij, makundi ya makhawarij, kwa sababu katika watu ambao maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, ni wajinga katika dini hii ni makhawarij. Ukifika huko utakuta wana tarjama zao za Kiswahili, Sheikh Abdullah Saleh Farisi, bali wanaweza kuisoma aya alafu wakakaa, wewe unasemaje? Ndio wafanya hivi Hizbu Tahriri, wewe unasemaje kwani? Wewe hebu toa rai yako hapa, itakuwa maana yake nini? Na wewe hebu toa rai, itakuwa maana kwa ile ambayo wataona wamekubaliana yote, ndio maana hii aya wanachukua hiyo hiyo. Wahakadha, wafanya ndivyo wanavyofanya tena kwa muda mrefu. Matokeo yake ndio tunayoyaona sasa hivi. Yaani hiyo hali ilichukua muda mrefu, athari yake ndio sasa hivi tunaona baadhi ya watu wameingia katika hizi afkar, wameingia katika hizi afkar hadama, fikra potofu na chafu ambazo zimeturudisha nyuma sisi Waislamu kwa kiasi kikubwa sana. Idhan alfahamu jambo kubwa sana. Watu wanapokosea katika fahamu ndiyo sababu msingi mkubwa, narudia tena, msingi mkubwa wa kusimama sawa sawa katika dini yako, kushikamana sawa sawa na kitabu na sunna ni ufahamu. Ufahamu huo utautoa wapi? Ufahamu huo utautoa kwa masahaba. Kwanza Mtume alivyofahamu akawafundisha masahaba wake, na wao walivyofahamu wakawafundisha matabiini. Hapo tu, siku ingine. Yaani usihangaike kusoma fikra za mtu, kuchukua chukua, kuokota okota katika mitandao. Na ndio maana sasa kwa msingi huu tunaharamisha na tunapiga vita, sio sisi tunaharamisha, bali ni dini, ni sheria. Tunapiga vita na tunasisitiza kwa kiasi kikubwa, yani kwa nguvu zetu zote, mtu kuokota okota, yani kwenda kuchukua kwenye mitandao mawaidha au maneno yameandikwa, wewe ukayaitakidi au ukayasoma au ukayafanyia kazi, hujui mwandishi ni nani. Maana kuna baadhi ya watu wana matatizo, nakwambia mimi naelewa, naweza kupambanua kati ya jema na baya. Mimi sio mtoto mdogo bwana, mimi acha nisome tu afu nitajua huko huko. Sasa wewe utajuaje kwamba wewe nakupoteza kati wewe hujui? Taallam awwala. Naam, una uwezo wa kufanya hivyo, lakini baada ya kusoma, baada ya kuwa una kiwango cha ilmu, unaweza ukafafanua ukajua hapa kakosea, hapa hajakosea. Utajuaje kwamba hapa kakosea? Kwa sababu unajua vitabu sahihi vya Ahlus Sunna, vya maulama sunna vinasema nini, ahadithi zinasema nini, aya zinasema nini, huyu hapa kapindisha. Lakini kama wewe hujasoma, jahil, maalasafi shadidi, yani hujui kitu, sasa utajuaje kwamba hapa umepoteza au hujapoteza? Kwa hiyo alaikum bi al-ibtiad min hadhihi alwasail allati tanshuru kulla shay'in, la ta'khudhu kulla shay'in min hadhihi alwasail, msichukue kila kitu katika hii mitandao. Ukiingia YouTube leo kuna mashekha kila aina, ukienda kwenye mitandao unaweza kusoma kila kitu, lakini je, ni nani? Je, anachoongea ni sahihi? Na munharifuna wote wako huko. Kuna watu wamepotea kwa sababu ya mitandao, kwa sababu amesoma kitu kikamtia, kikaingia shubha katika moyo wake. Idhan yajibu an na'tasima bilfahm, na hii fahamu tutajua kwa masahaba. Masahaba tutajuaje fahamu yao? Kwa kukaa chini na kusoma. Awala. Thaniyan, njia ya pili ya i'tisam, tumesema ya kwanza ni fahamu. Njia ya pili baada ya fahamu, kinachofuatia nini? An tafhama thumma ta'taqid Cha pili, uamini. Baada ya kufahamu uamini. Uamini kama ni wajibu, uamini kwamba ni la wajibu, kama ni la haramu, uamini kwamba la haramu, kama ni katika misingi ya dini, uamini misingi ya dini. Kwa hiyo utakuwa unaamini msingi wa dini uliokuwa sahihi, kwa sababu umeufahamu msingi huo ufahamu sahihi. Kama hukufahamu ufahamu sahihi, maanake utaitakidi itiqadan fasida, utaitakidi itikadi mbovu. Kama utachukua tu jambo umelibeba katika mtandao, huku ndani yake lina tani la kuwatusi masahaba mfano, au linakufanyia ghuluu mashekhe na maulia, ikawa lina tasawufu ndani yake, la shaka kwamba utaamini hivyo, halafu utakuwa umeamini makosa. Kwa cha pili ya itiqad. Baada ya itiqad ni alqawl wal amal, au ni al-amal wal amal yadkhul fihi alqawl. Baada ya itiqad ni kufanyia kazi, na katika kufanyia kazi iko ndani yake qaul, na katika kufanyia kazi iko ndani yake alqaul. Na misingi hii imo katika maneno ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika usulu thalatha kule, arba'u masail. Alula madha? Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza ni alilmu, alaysa kadhalik? Alilmu qabla alqawli walamal. Alilmu ya kwanza ni alilmu. Ilmu ndio fahamu, ilmu ndio fahamu. Bila ya ilmu utafahamu vipi? Na bila ya kufahamu hiyo ilmu, ilmu gani isiyokuwa na fahamu? Kwa ilmu ndio fahamu. Yani haiwezekani ikawa ilmu bila fahamu na ikawa fahamu bila ilmu, haiwezekani. Kwa hiyo inaingia hapa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameanza hapo, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Ameanza hapo, fa'lam, jua, fahamu, soma na ufahamu kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kisha akasema wastaghfir li dhanbik, kisha taka msamaha kwa Mola wako kutokana na madhambi yako. Hiyo ni al-amal. Kwa hiyo alfaham inaingia huko katika maneno ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Kisha akasema alilmu thumma ish al-amal, kisha kutendea kazi ilmu. Lazima kufanya, lazima ukishafahamu uifanyie kazi ilmu, na miongoni mwa kuifanyia kazi ilmu ndio huko kuitikad na kufanya matendo, kuamini na kufanya matendo ya ibada kama vile as-sala, az-zaka, al-ibtiadu 'an al-muharramat, tarku shirk. Na tunapozungumzia shirki, ndugu zangu, ni ugonjwa mbaya sana leo. Tena kwa Waislamu, sizungumzie labda makufar au la, Waislamu, mihna, bala, matatizo makubwa. Sasa vipi tutafanyia kazi tuliyoyajua huku hatuachani na shirki, huku hatuachani na kurogana? Uchawi umeenea sana katika jamii. Uchawi umeenea katika makazi, katika maeneo ya biashara, kwa kina mama, kila mmoja na mambo yake, kwa wafanya biashara, kwa wafanya kazi, kwa vijana, kila mmoja na eneo lake. Uchawi, na la shaka kwamba tunafahamu sisi kwamba uchawi ni katika alkabairu almuhlika, ni katika makubwa ambayo yanahilikisha, bali katika mambo yanayomtoa katika Uislamu. As-sab'u al-mubiqat ambayo amekuja katika hadithi, minha as-sihr. Baada ya shirku billah akasema as-sihr. Angalia, uchawi ni katika ushirikina. Pamoja na hivyo hadithi imeeleza ashirku billah, halafu ikataja as-sihr. Pamoja na kwamba as-sihr yani uchawi ni katika shirki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hatari na ubaya wa ushirikina.
Na kwa sababu ushirikina una nafasi kubwa katika shirki, yani uchawi una nafasi kubwa na unatendwa na watu wengi katika mambo ya ushirikina, uchawi. Na jamii ya Kiislamu, bali ukisoma katika mitandao sasa hivi utakuta kama mtu amefanikiwa kidogo, basi ukiona kama unajua hii mitandao na hii teknolojia imekuja kutudhihirisha sisi tabia zetu. Yaani mitandao imetuumbua sisi tabia zetu tulivyo, tukoje. Yaani sisi jamii sisi tukoje. Mitandao imedhihirisha kwamba jamii ya watu wengi, asilimia kubwa ya watu ni wachawi. Na kuchawi si lazima uroge wewe, yani kuwa mchawi si lazima wewe uroge. Hata kwenda kumroga mwenzako ni uchawi. Kule kwenda kwa mganga ili mwenzako arogwe ni uchawi. Kule kusherehekea na kushangilia uchawi nao ni uchawi. Na wanaobariki vitendo hivyo ni wachawi. Kwa hiyo utakuta ikionyeshwa mfano mafanikio ya mtu fulani, kama kafanikiwa, labda imetolewa habari fulani, nenda kwenye comment angalia, utaona maajabu. Anasema wengine wanasema natamani au naomba nimtafute bwana mganga wake niweze kumpata, maanake mganga wake ni mkali sana. No, tayari. Bali sasa hivi biashara kubwa iliyojaa katika miji ni biashara ya waganga, yani wanaoroga watu, ima wanaroga watu wapate hela au wanafuatwa na watu wawarogee, yani vurugu katika jamii. Ndio maana unakuta matangazo mengi hata katika message, angalia kwenye simu unatumiwa message, mimi babu fulani, mimi ninazo message nyingi tu hapa, babu fulani, sijui hata ni wajibu babu fulani napatikana wapi hivi, tena bila uoga kabisa, hujui zinatoka wapi hizi. Natibu sijui sasa jamaa, kwani kutopata kazi ni ugonjwa? Natibu katika magonjwa yanayotibu kutopata kazi, yaani kuwa wewe huna kazi ni ugonjwa, kwa anatibu. Sasa unatibu vipi kama si uchawi nini? Natibu kwa mwanamke ambaye hajaolewa, natibu yani apate mume. Sasa kama si uchawi nini? Kwa hiyo mambo hayo yameenea katika Waislamu, sizungumzii mimi labda sio kwa Waislamu, si makufara, la, Waislamu na ndio wanaoshabikia mambo haya. Sasa vipi tutakuwa tumeshikamana na Qur'an na Sunna na tutaifanyia kazi ilmu, huku watu wengi ni wachawi na washirikina? Jambo ambalo haliwezekani. Idhan al-i'tisam, ili tuweze kushikamana vizuri na Qur'ani na Sunna, bali kushikamana kwa asili kabisa ni kuachana na habari ya uchawi na ushirikina, kwa sababu mchawi hasamehewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mchawi mshirikina akifa hajatubu hasamehewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, inna Allah la yaghfiru. Na katika aya nyingine kule amesema, amebainisha wazi, ameharamishiwa pepo mshirikina, ameharamishiwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule ambaye anamshirikisha Allah, Allah amemharamishia. Angalia neno lilotumika, amemharamishia pepo. Haijaja hii kwenye dhambi ya kuua au dhambi ya uzinifu au dhambi, imekuja katika dhambi ya ushirikina, kuonyesha kwamba mtu akifa katika shirki, mchawi anaroga watu au anaomba vinyamkera au anaenda kutambika na kuomba mizimu. Mtu akifa katika hali hii hajatubu, Allah anasema faqad harrama Allahu alayhi janna, Allah amemharamishia pepo. Kwa maana hiyo asli ya kushikamana na Qur'ani na Sunna haipo.